Alistahili kupewa penalti. Yanga ile game alishinda 5. Weka penalti moja, tuseme Diarra hajacheza ile penalti. Yaani imekuwa goli 5-1. Tafutie moment yoyote ambayo Mashujaa alionyesha aidha Young Africans alistahili kupewa red card, aidha alistahili kupewa penalti, aidha alistahili kupewa foul Mashujaa. Alafu refa
Hao wameibuka leo na pale
hapo ndipo unapotakiwa kuwapima viongozi wa Simba na Simba kwa ujumla. Kwa nini nasema hivyo? Wao ndio watu wa kwanza kuahirisha mchezo kwa kuandika barua kwamba hatutakuwa tayari kucheza mchezo wa dabi mpaka waliohusika kuwazuia Simba kufanya mazoezi moja kabla ya mechi wawajibishwe. Lakini wao ndio namba moja kuishadadia tarehe ya mechi. Waliohusika kuwazuia wamewajibishwa. Hauoni kwamba kuna unafiki unaoendelea na kuna mazungumzo yaliyofanyika baina ya Simba, bodi ya ligi na TFF? Unajua kuna vitu ambavyo ukiona hivi havihitaji ushahidi kwamba hiki kinahitaji sijui nithibitishiwe, hiki kinahitaji nithibitishiwe kwamba nimewakuta wamekaa. Lakini kwa picha inavyoonekana ni dhahiri Simba, bodi ya ligi na TFF walizungumza. Nani amesema?
hao viongozi
Kwa nini wasimtaje? Wameanza kupasuka wenyewe, wameanza kutajiana. Wanasema hata hiyo wazo mimi ilozungumzwa nimewahi kuambia waandishi wengi wa habari kwamba ukitaka kuangalia muda ambao mechi iliahirishwa na muda ambao mwenyekiti wa bodi ya ligi alitoa taarifa kwamba mechi, kafuatilia mazungumzo, kakuta kuna kauli imetoka mahali fulani kwenda mahali fulani mpaka mechi kaahirishwa. Kitendo cha asubuhi Simba ameandika barua tarehe 8 ambayo ni alfajiri, sababu ilikuwa imesha geuka saa, tarehe imebadilika. Wakajibiwa tarehe 8 hiyo hiyo kwamba mechi hamna. Tunashindwa kutambua ni sababu ipi iliyopelekea mechi kuahirishwa, sababu walioitoa Simba au ni sababu iliyotolewa na bodi ya ligi na TFF. Sababu ya bodi ya ligi na TFF kuna viashiria vya rushwa na uvunjifu wa amani. Sababu ya Simba ni kwamba walizuiliwa kufanya mazoezi. Sasa kati ya hizo sababu ni zipi sababu, ni sababu ipi iliyopelekea mechi kuahirishwa? Tunashindwa kujua ni sababu ipi iliyopelekea mechi kuahirishwa jana. Na kuna clip na kauli na sauti zao zimevuja kwamba sisi kama bodi ya ligi, hapo wamekaa wao wenyewe, wameachana na Yanga, wameachana na TFF, wamekaa wenyewe bodi ya ligi wakasema hatuwezi kujiuzuru sisi mpaka tuondoke na mtu, kwa sababu ni simu tulikuwa tunapigiwa. Walikuwa wanapewa maelekezo. Ndio tunataka sasa wamtaje. Hawataki kumtaja, sisi tutawaandama mpaka watoke. Wao si wamechagua kumficha. Unajua wewe ukiwa sio mwizi unamjua mwizi, ukimficha mwizi na wewe ni mwizi. Bodi ya ligi wanamficha mtu aliyetoa kauli ya kuahirisha mechi, na wao wamehusika. Sisi tutawaandama, wasipomtaja watupishe wao.
sasa ni yake ilikuwa
Baada ya kuona Simba Kamara injury, Shabalala injury, Kapombe injury na Shemaloni injury, naenda kumweka Duchu, anaenda kumkaba nani Mzize. Ndio tuulizane, mimi ukitoa hao niliokutajia pale Simba, mimi Simba hata ukiniamsha bila kufanya mazoezi, Yanga bila kufanya mazoezi, Simba hafui dafu mbele ya Yanga. Ukitaka kuthibitisha hilo, fuatilia tangia ligi kuanzishwa mwaka 65 mpaka leo tulipo. Nani kati ya Simba na Yanga, nani kamfunga mwenzie? Nani kaondoka na clean sheet mara nyingi? Nani kamfunga mwenzie magoli mengi? Yanga kamfunga Simba mara 4 mfululizo. Yanga anamwogopaje Simba? Wao wanamtaja Mpanzu. Mpanzu dhidi ya Mashujaa hakuwepo.
Wewe RS Berkane ya Singida, huyo ndo mtu ambaye tunaweza kumuogopa. Kama tulimkaba striker ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni tishio Afrika, Peter Shalulile wa Mamelodi, dakika 180 ya kupiga on target hata moja, kwanza atushinde. Niliyemfunga mara 4 mfululizo leo. Wasitafute kichaka cha kujificha. Simba wanakwambia wao na wao wanahitaji mtu aliyezuia, si ndio? Wao wanatafuta kuwakwepa TFF na bodi ya ligi, ili hali bodi ya ligi na TFF wameweka gadi mbele ya Simba. Simba asijulikane kama ana makosa. Tunachokihitaji ili swala liishe, bodi ya ligi waachie ngazi, kwa sababu wao si wameshindwa kuwataja wahusika wakuu, waachie ngazi, watu waachie mpira wetu. Alafu kitu kingine, mimi ningekuwa TFF ndio walikuwa watu wa kwanza kujiuzuru, sababu mimi nategemea TFF ingekuwa ni suluhisho la kwanza kabla ya Yanga kwenda kazi. Lakini Wallace Karia alivyotoka kwenye majukumu yake, alivyorudi alisema nendeni mkacheze sinema zetu. So kauli yake sisi tunaipokea, tuko tayari kucheza sinema zetu. Ndio hizi tunazoendelea nazo. Kwa kumalizia, bodi ya ligi wasiharibie mpira. Bodi ya ligi na TFF wanatakiwa waachie ngazi ili tuweze kupata watu sahihi watakaoweza kusimamia mpira tuweze kwenda sawa. Na taadhima zote. Kuna maisha baada ya uongozi wa TFF, kuna maisha yanaendelea. Oh, kuna vikao vinavyoendelea, vikao vyetu sisi watu wa mtaani. So isingependeza Karia ameachia ngazi au amestaafu, haijalishi kwa kashfa au kwa wema, akaanza kupita mtaani ananyoshewa vidole, huyu alituharibia mpira wetu, huyu alifanya moja mbili tatu. Tusifikie huko, sababu kuna maisha baada ya mpira, kuna maisha. Ndio maana unaambiwa watu pekee au sekta pekee yenye upendo huwa ni sekta ya mpira. Ndio maana wachezaji hata wakifanyiana rafu wanarudi wanasalimiana. Ukikwepa kumsalimia mpinzani unatozwa faini. Ile ni sheria iliyowekwa na kanuni za mpira wa miguu duniani, kwamba mchezaji kama wewe umetembea kuwasalimia wapinzani wako ni lazima una faini kwa mujibu wa kanuni. Lakini wanachoendelea kukifanya TFF ni dhahiri kwamba wanatumia mabavu, na sitaki kuamini kama ni TFF peke yake, kuna watu wako nyuma yao.
Na nane
Kuna siku nimewahi kusema kwamba tunachokihitaji kukiona ni uwajibikaji wa mamlaka za mpira, wao wawajibike kwenye eneo lao, alafu tuone atakayeingilia, ili sisi turuke na yule anayeingilia kwenye masuala ya mpira, baada ya kuwa TFF ameshafanya kazi yake. Kwamba TFF wamesimamia kanuni na sheria, bodi ya ligi wamesimamia kanuni na sheria, lakini sasa ambaye anakuja kuharibu anatoka sehemu fulani, ili sisi turuke naye. Sijui kama unanielewa. Tukiendelea kuleana leana hivi, iko siku FIFA watakuja kutufungia, tutawalaumu. Simba amecheza na RS Berkane, Kagoma si alipewa kadi nyekundu. Badala yake kauli gani zilitoka mtaani? Kaonewa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuleana leana kwenye ligi, anafanya rafu haadhibiwi. Atakapokuja kutoka kwenda nje atafanya rafu kama ile, ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za michuano fulani. Tutaona mnaonewa. Sisemei kwa Yusuf Kagoma tu, mimi nasemea kwa wachezaji wote. Mchezaji anatakiwa awajibishwe kulingana na tukio alilolifanya. Kuna room ya mwamuzi kuongea na mchezaji, lakini pia kuna room ya mwamuzi kusimamia sheria. Pale mwamuzi anapokuwepo uwanjani dakika 90 zile, sio kwamba huwa anasimamia kanuni. Mwamuzi huwa anasimamia sheria 17 za mpira. Umeelewa? Kanuni wanasimamia TFF na bodi ya ligi. Sheria inasimamiwa na refarii. Sasa unapokuwa unashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa kupigiwa simu, itakuja kutukosti siku moja.
ina maana kwa haya yote ambayo yanatokea, kama ulivyosema kwamba kwa referee yeye ni kazi yake kusimamia sheria za mpira, kwamba uongozi wa TFF ukiwa vibaya kusimamia zile Kanuni na sheria za mpira, huku pia kanuni na sheria za 17 ambazo zinatumika katika mchezo nazo zitakuwa zinayumbishwa.
Sheria 17 za mpira na sio kanuni. Ni kwa sababu huwa kuna simu zinatoka huko kwenye mamlaka za mpira zinaelekea kwa marefari. Kwa nini? Kwa sababu refari ni mwajiriwa wa TFF au ni mfanyakazi wa TFF,
Ndio.
sio mfanyakazi wa klabu. Yanga haijamwajiri refari. Yanga yeye ameajiriwa, anafanya kazi chini ya TFF. Yanga imemwajiri bodi ya ligi. Ndio maana pale bodi ya ligi ni lazima kuwe na wawakilishi kutoka vilabu vyote 16. Ndio maana bodi ya ligi hana mamlaka ya kutunga kanuni pasipo kushirikisha vilabu. Wangekuwa na hayo mamlaka, wasingekuwa na uwezo wa kushirikisha vilabu, wangekuwa wanakaa wao peke yao wanatunga kanuni afu wanawaletea vilabu kwamba kanuni tulizoziadhimia ni kanuni hizi hapa, mnatakiwa mzifuate. Lakini sivyo, wanakaa chini bodi ya ligi na vilabu 16, wawakilishi wanaotoka kwenye vilabu 16 vinavyoshiriki ligi kuu. Tunasema kanuni fulani inatufaa, kanuni fulani haitufai, kanuni fulani tuiongeze, kanuni fulani tuitoe. Atakayeenda against na hii kanuni awajibishwe na adhabu yake itakuwa ni hii. Wanakuwaga wanaadhimia kabisa na adhabu pale pale wanapokubaliana.
Ndio.
Vilabu 16 vinatia saini, tumepitisha. Tunakuja kushangaa baadhi ya vilabu vinaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni, baadhi ya vilabu vinaadhibiwa kwa mujibu wa busara, kwa sababu vinaonekana ni vitu ambavyo vinaonekana.
Sio haki.
Na mimi siwezi kwenda mbali, Simba anaadhibiwa kwa mujibu wa busara, kwa sababu matukio mengi tumeyaona. Sio kwamba Yanga yeye yuko smart. Yanga anapokuwa anakosewa lese na refari au refari anakosea, anakuwa favorite kwa Yanga. Utakuta tukio ambalo linapelekea ya refari kuwa favorite ni tukio moja kwenye dakika hiyo. Hayo ndio tunayoyaita matatizo ya binadamu. Nakupa mfano mechi ya Dodoma na Yanga. Yanga alipewa penalti ambayo haikustahili, lakini ukija Yanga ile mechi alishinda goli 4, natoa hilo moja. Sasa njoo nitafutie moment ya Dodoma ambayo pengine alistahili kupata red card Young Africans ili iwe favorite kwa Dodoma, au kuna tukio tata lililotokea la Dodoma alafu mwamuzi akapeta, hali ilikuwa inaenda kumnufaisha Dodoma. Utakuta hakuna. Dodoma anakuwa amefungwa kwa uwezo wa timu ya Young Africans na ubora wa wachezaji wa Young Africans. Kija kwenye tukio la mechi ya Young Africans dhidi ya Prison, Tanzania Prison anakupa goli 4 mpaka alifunga goli la mkono. Naanza kutafuta moment yoyote ile ya Tanzania Prison ambayo ingekuwa ni favorite kwa upande wao, alafu refa akapeta. Aidha walistahili penalti au walistahili red card Yanga apewe, au walistahili faulo ambayo lese ingekuwa ni karibu na eneo la Yanga ikapigwa free kick, labda ikawapa goli. Huwezi kulipata hiyo moja kwenye mechi ya dakika 90, mechi moja huwezi kumlaumu mwamuzi. Hayo ndio tunaita matatizo ya binadamu, kama unanielewa. Enda kwenye mechi ya